Ninataka kukuaga lakini nataka nikuage kwa hivi. Nisikushike mkono kwa corona.
Corona.
Hivi kwa haraka haraka Baba Askofu, hii ni inaashiria maandalizi ya unyakuo, hii corona jinsi inavyokuja haya magonjwa, Baba Askofu Mkuu?
Kwanza limekuja wakati mimi naendelea kuzungumzia, kukumbuka Jumapili moja nilizungumzia habari za hukumu 21 za Mungu, na mojawapo ilikuwa ni magonjwa ya mlipuko yanayoathiri sehemu kubwa ya dunia.
Ndio.
Na ukiangalia hayo magonjwa ya mlipuko yatokana na aina fulani ya virusi ambavyo vinaandama mazingira fulani na vinatokana na mazingira fulani na vinaathiri kwa sehemu kubwa kwa muda mfupi. Sasa hii coronavirus ni kiashiria cha hizo calamities ambazo zinakuja wakati wa dhiki kuu, na ndiko zinakoelekea.
Ndio.
Hata ikipatikana kinga na tiba yake, ziko ambazo zinazokuja hazitapatikana tiba na kinga yake, kwa sababu vingi ni lab virus made, ni virusi vilivyotengenezwa katika maabara.
Ndio. Maabara, ndio.
Na kwa hiyo kutafuta kinga yake na tiba yake, ukimwi wenyewe umeendesha dunia kwa miongo karibu kama minne sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona? Sasa yaje haya makorona na mavirusi ya ukimwi kama 30 tofauti
Na Ebola nini na nini.
na ya sambae kwa staili hiyo.
Ndio.
Hiyo ndio kiashiria kwamba huko ndiko tunakoelekea.
Ndio.
Pamoja na juhudi za kutaka kuwa katika mazingira mazuri, afya njema, lakini tumechelewa. Kalenda ya kinabii haitupi matumaini ya dunia hii kwamba itakuwa bora au njema.
Ndio.
Ni sisi tunatakiwa kujitakasa kwa ajili ya unyakuo, ili tukiondoka hapa tuiache dunia kwa wenyewe walioamua kumwasi Mungu, ili wapate tunahitaji hukumu stahili.
Ndio. Ndio.
Sijui ni stahiki au stahili kwa Kiswahili mwafaka, kwa sababu watakuwa wamekataa.
Ndio.
Na sisi hapa tunahubiri kwamba nafasi hii ya neema wakati tungalipo, ukimwona Gamanywa yuko hapa na Omari yuko hapa, hiyo kwamba neema ingalipo.
Ndio.
Usipotusikiza sasa utakuta hivi ninapozungumza tunaweza kutoweka sasa hivi.
Yeah.
Kama kitu na kamera hapa, sijui kama kuna atakaye baki kwenye kamera ataondoka wote, hiyo itakuwa ni juu yake sasa.
Tap.
Lakini kimsingi ni kwamba lolote laweza kutokea wakati wowote.
Ndio. Wakati wowote, ndio. Baba Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, nakushukuru sana kwa muda wako huu.
Shukrani.
Nawe mtazamaji wa Shalom TV wanasema, na mtazamaji na msikilizaji wa Wapo Radio FM wanasema wakati ni ukuta, ukipambana nao utaumia mwenyewe. Mchungaji Peter Omari, nakushukuru kwa kutuamini na kuchagua kutazama Shalom TV online na kusikiliza Wapo Radio FM. Tukutane kesho saa 4 asubuhi katika kipindi kingine cha Meza ya Busara.